Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Magavana, maseneta na baadhi ya wawakilishi Kenya waandamana hadi mahakama ya juu kuwasilisha rufaa ya mswada wa ugawaji wa mapato. Serikali ya Somalia yaongeza usalama kufuatia vifo vya watu 26 kufuatia shambulizi la kigaidi katika jimbo la Jubaland Ijumaa. Natumai umekuwa na weekend nzuri mtazamaji. Ni siku nyingine tena, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Tunaanza matangazo yetu tukielekea huko DRC, Goma, ambako hali ya wasiwasi imetanda miongoni mwa wananchi baada ya kugundulika kesi moja ya Ebola katika mji huo. Serikali ya Kongo imeomba wananchi kuwa watulivu na kushirikiana na Wizara ya Afya na Shirika la Afya Duniani WHO. Austere Malivika anaripoti zaidi.
Kisa hii ya Ebola hapa katika mji wa Goma ni ya kwanza, lakini vile vile imezua hali ya wasiwasi miongoni mwa wananchi, huku wananchi wakisema kwamba wameshangazwa kusikia kwamba Ebola imefika katika mji wa Goma, japokuwa walikuwa wakisikia ikiwa katika mji wa Butembo, na kwao ugonjwa huo ni hatari.
No, nasikia oga ndani mwangu, nasikia oga ndani juu ya jamaa yangu na wajirani. Najiuliza kama Ebola inafika mwingine, hakuna tena kusalimiana, inatutia sio wote mwa insécurité, eh? Tunakosa raha ya maisha.
Unavyotazama nyuma yangu ni kwamba hawa ni baadhi ya watu ambao wanamiminika kupata chanjo dhidi ya ugonjwa wa Ebola. Wizara ya Afya hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imehakikisha kwamba Ebola imepatikana katika mji wa Goma, na sasa hivi mgonjwa wa Ebola aliyepatikana amerejeshwa katika mji wa Butembo ambako ataendelea na matibabu.
Kusema kweli, mgonjwa alionja ugonjwa wake Butembo, alionja ugonjwa Butembo. Nadhani Butembo kuko centre ya traitement ya maladie ya virus Ebola. Alikataa kwenda kule, akajificha, na wakati alijificha alikamata gari juu akuye hapa Goma.
Wananchi katika hapa mji wa Goma wasema kwamba wako katika hali ya wasiwasi kutokana na kutangazwa Ebola katika mji wa Goma. WHO kwa upande wake inasema kwamba itahakikisha Ebola inadhibitiwa kwenye upande wa Kongo, lakini wakiomba ushirikiano.
All the people that has been in contact with him in process of being
Watu wote ambao wamekuwa na ukaribu na mgonjwa wametambulika na wanapatiwa chanjo.
identified for them to benefit from the vaccination.
Na kwa kuongeza tu ni kwamba Goma imejiweka katika hali ya utayari wa kupambana na Ebola kwa miezi kadhaa sasa, na tumehakikisha kila kitu kinatayarishwa.
In addition, as I mentioned, Goma has been almost in a response mode for several months.
WHO pamoja na Wizara ya Afya imekuwa ikipambana na Ebola katika mji wa Butembo, Beni pamoja na sehemu moja ya Mambasa, mkoa wa Ituri. Ebola ilianza mwezi wa Agosti 2018 katika kijiji cha Mangina, magharibi mwa mji wa Beni, ambako watu wengi wamefariki dunia. Watu zaidi ya 1500 wamefariki dunia na ugonjwa wa Ebola na wengine zaidi ya 2000 wakiambukizwa. Austere Malivika, Sauti ya Amerika, Goma.
Naam, tutaendelea kuwasiliana na wewe Malivika, shukrani sana kwa taarifa hiyo. Serikali ya Somalia imeongeza usalama katika eneo la Kisimayo kusini mwa jimbo la Lower Juba baada ya shambulizi la kigaidi kuua watu 26 mwishoni mwa wiki iliyopita. Raia wa kigeni 10 kutoka Tanzania, Kenya, Uingereza, Amerika na Canada ni miongoni mwa watu waliokufa katika shambulizi hilo lililotingisha taifa zima. Kundi la wanamgambo la Al-Shabaab lililipua bomu la kutegwa ndani ya gari katika hoteli kwenye mji huo wa bandari kabla ya washambuliaji hao waliokuwa na silaha nzito kuvamia jengo na kupambana na maafisa usalama kwa takriban masaa 10. Inaelezwa kuwa ni shambulizi kubwa la mauaji kutokea Kisimayo tangu vikosi vya usalama vilipotimua wanamgambo wa Al-Shabaab kwenye mji huo miaka 6 iliyopita, kundi ambalo limekuwa likishirikiana na Al-Qaeda kwa miaka kadhaa. Wakati wa mashambulizi, wanasiasa wa kieneo na viongozi wa ukoo walikuwa ndani ya hoteli hiyo kujadili kuhusu uchaguzi unaokuja ambao umewavutia wagombea wengi, hatua ambayo maafisa wa usalama wanasema iliondoa upeo wa maafisa kuangalia usalama zaidi. Rais wa jimbo la Jubaland Ahmed Mohamed Islam anasema.
Waxaan rabaa kow inay ciidamadu sameeyaan
Ninatoa wito kwa vikosi vya usalama kuongeza usalama ili kuzuia mashambulizi kama haya kutokea tena, hasa wakati huu tukiwa tunaelekea kwenye uchaguzi. Natoa wito kwa umma kutoa maelezo kwa vikosi vya usalama ili kupambana na vitisho kama hivi vya usalama.
Na serikali inaongozwa na chama cha Jubilee nchini Kenya inaendelea kukashifiwa kwa kusambaratisha juhudi za kufanikisha ugatuzi. Mwenyekiti wa baraza la magavana Wycliffe Oparanya amesema kukosa kutolewa kwa fedha za kuendesha serikali za majimbo ni ishara kuwa serikali kuu inalenga kulemaza ugatuzi. Magavana hao ambao walikuwa wameandamana na baadhi ya maseneta na wawakilishi walielekea hadi mahakama ya juu kuwasilisha rufaa yao kuhusu mswada wa ugawaji wa mapato wa mwaka 2019 na 20 kabla ya kuelekea katika jengo la KICC ambako walikutana na wawakilishi wa mashirika ya kijamii, lengo kuu likiwa kushinikiza kupewa fedha wanazodai serikali kuu kupitia mswada huo wa ugawaji wa mapato. Kwa mujibu wa rufaa hiyo, maseneta vilevile wanataka ufafanuzi kuhusu miswada 21 iliyopitishwa katika bunge la kitaifa bila kuhusisha bunge la seneti.
Miaka 6 iliyopita serikali za majimbo zimekuwa zikipigwa vita. Katika awamu ya kwanza ya serikali za majimbo tuliona juhudi za kulemaza ugatuzi kupitia kuundwa kwa sheria kadhaa. Baraza hili limekuwa likifika mbele ya mahakama kutafuta ufafanuzi kuhusu baadhi ya sheria ambazo zinaendelea kuhujumu ugatuzi. Awamu ya pili, serikali ya majimbo bado zinaendelea kushambuliwa kwa kunyimwa fedha zinazostahili. Hazina kuu inaendelea kushikilia serikali za majimbo mateka.
Mgogoro huu umeathiri shughuli mingi katika kaunti zetu. Mnajua counties zinategemea pesa kutoka katika national government, na ukienda kwa county sasa hivi kuna counties ambazo hazijapitisha budget sababu hazijui zipitishe budget na pesa gani. So sisi kama Senate tunasema kwamba ni muhimu kwamba mgogoro huu utatuliwe, na tuko na imani kwamba Supreme Court inaenda kutusaidia kuhakikisha kwamba imechambua sheria vilivyo, so that next time we do not envisage such a situation.
Mabunge hayo mawili yamekuwa yakivutana kuhusu kiwango cha fedha zinazofaa kutengewa majimbo baada ya wabunge kushikilia pendekezo la shilingi bilioni 316 na magavana kupendekeza bilioni 335, hali ambayo haijafikiwa hadi sasa.
Polisi wa Russia wamekamata darzeni kadhaa za waandamanaji ikiwa ni pamoja na wanasiasa wapinzani katika maandamano ya Jumapili kudai wapinzani waruhusiwe kushiriki katika uchaguzi wa bunge la mji huo Septemba 8. Kundi moja linalofuatia maandamano ya upinzani linasema watu 38 walikamatwa baada ya maandamano ya watu wapatao 1000 ambayo kwa jumla yalikuwa ya amani. Miongoni mwa waliotiwa nguvuni wengi walikuwa wafuasi wa Alexei Navalny, mwanasiasa maarufu wa upinzani nchini Russia. Rais wa Taiwan Tsai Ing-wen amefanya ziara ya haraka na muda mfupi Haiti mwishoni mwa wiki na kuelezea matumaini ya kuwa na amani na uthabiti katika kisiwa hicho cha Caribbean. Wakati wa ziara hiyo ya saa 4 ambapo pia alifungua maonyesho ya biashara ya bidhaa za Taiwan, Rais Tsai hakutoa matamshi yoyote mapya ila kurudia tamko la kuunga mkono serikali ya Rais Jovenel Moise na miradi ya pamoja baina ya nchi hizo. Tsai aliwasili Port-au-Prince akiandamana na maafisa kadhaa wa serikali yake pamoja na wabunge. Idara ya safari za anga ya juu za India inasema tatizo la kiufundi limelazimisha kuahirisha kuzinduliwa kwa safari ya anga za juu kwa chombo kisicho na rubani. Safari ya chombo hicho Chandrayaan 2 iliahirishwa chini ya saa moja tu kabla ya kuanza leo Jumatatu. Msemaji wa idara ya utafiti wa anga ya India anasema tarehe mpya ya safari hiyo itatangazwa katika muda wa siku chache zijazo. Majimbo katika eneo la kusini mwa mto Mississippi hapa Marekani yanapata mvua kubwa kufuatia kimbunga ambacho kilipiga ghuba ya mwambao wa Marekani na kuelekea ndani zaidi ya nchi. Wabashiri wa hali ya hewa wanasema mabaki ya kimbunga Barry yamesababisha mvua kati ya sentimita 7 hadi 15 katika majimbo ya Arkansas, Tennessee, Missouri na Mississippi. Kimbunga cha Barry kilipiga nchi kavu katika jimbo la Louisiana Jumamosi kikiwa na nguvu ya kiwango cha kwanza, lakini kilipita kando ya mji mkubwa wa New Orleans.
Ulikuwa unatazama habari za dunia kutoka chumba chetu cha habari. Tuangalie taarifa nyingine ambapo maafisa wa uhamiaji hapa Marekani jana Jumapili walianza operesheni ya kuwasaka na kuwakamata wahamiaji walio hapa nchini kinyume cha sheria, hususan wale ambao walikuwa wameagizwa na mahakama kuondoka nchini. Hata hivyo, operesheni hiyo imetajwa na wachambuzi kama ambayo haikuanza kwa kasi kubwa.
Kama alivyokuwa ametangaza Rais Donald Trump. BMJ Muriithi amekuwa akifuatilia yaliyojiri na kutuandalia ripoti ifuatayo kutoka chumba chetu cha habari. Hebu tusikilize.
Into the car, so you can walk.
Vyombo vya habari vya Marekani vimeripoti visa vichache vya wahamiaji kufumaniwa na kukamatwa wakati wakiendelea na shughuli zao, huku wengine wakiwa manyumbani mwao. Maafisa wa ngazi za juu katika utawala wa Trump wamesema kwamba operesheni hiyo imeanza kwa sasa kwa kuwalenga watu walioagizwa na mahakama kuondoka nchini, lakini bado hawajafanya hivyo.
Approximately a million people in this country with removal orders.
Trump alisema Ijumaa kwamba msako huo ungelenga takriban wahamiaji 2,000 katika miji 10 ikiwemo New York, Chicago, Los Angeles, Miami na Atlanta.
Watawakamata watu na kuwapeleka katika nchi walikotoka, au watawakamata wahalifu na kuwaweka kwenye jela, au wawekwe jela katika nchi walikotoka. Tunalenga wahalifu kwa vyovyote tuwezavyo.
Shirika la habari la Reuters liliripoti kwamba baadhi ya wahamiaji walikuwa wamejifungia ndani ya nyumba zao huku mawakili wakiwa tayari kuwatetea endapo wangekamatwa. Baadhi ya wanasiasa hususan wale wa chama cha Democratic wakiwemo mamea wa miji mikubwa wamesema kwamba hawatashirikiana na maafisa wa idara inayohusika na uhamiaji ICE. Katika miji mingine wahamiaji walionekana wakiingia katika majumba ya ibada kulingana na imani zao. Mjini Chicago, mchungaji wa kanisa la Lincoln United Methodist alisema kwamba wanaharakati waliwashauri waumini kutowafungulia milango maafisa wa uhamiaji iwapo hawatakuwa na hati iliyotiwa saini na jaji wala kutia saini fomu zozote bila kuwepo kwa mawakili wao.
This order of mass deportation has been used as a political toy.
Wanasiasa wa mrengo wa Democratic wamekuwa wakipinga vikali hatua hiyo ya utawala wa Trump. Sheila Jackson Lee ni mjumbe wa baraza la wawakilishi kutoka jimbo la Texas.
And I also think that the President of the United States cannot.
Na pia nafikiri rais wa Marekani hawezi kuendelea kutumia jeshi la Marekani na maafisa wa kulinda sheria kama vyombo vya kujipigia debe kisiasa, na hatuwezi kuendelea kujulikana kwenye jumuiya ya Umoja wa Mataifa kama nchi ambayo haina mwelekeo wa kimaadili ila kuwatenganisha watoto na wazazi wao.
Wakati huo huo, wahamiaji walifanya maandamano mjini New York kupinga misako hiyo. Baadhi yao walitembea kwenye barabara za mji huo wakibeba mabango na kuushutumu utawala wa Trump kama ulio na ubaguzi, huku wengine wakiwataka wenzao kutokubali kushinikizwa na kurejea katika nchi walikotoka. Ingawa misako hiyo haikuanza kwa kasi kama ilivyotarajiwa, haijabainika wazi itaendelea kwa siku ngapi na iwapo itashika kasi katika siku zijazo au itaendelea kuwalenga wahalifu wachache au wahamiaji haramu ambao mahakama zimeagiza waondolewe hapa nchini. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Hayo ndio yanayojiri hapa Marekani. Tuangalie taarifa nyingine ya Australia, ambapo polisi wa nchi hiyo wanasema leo mabaki ya mifupa yaliyogundulika hivi karibuni mashariki mwa ufukwe ni sehemu ya mabaki ya msafiri mmoja wa Ufaransa aliyepotea tangu mwezi Februari. Erwan Felix aliyekuwa na umri wa miaka 21 mara ya mwisho alionekana na mtalii kutoka Uingereza Hugo Palmer karibu na bandari ya Macquarie kaskazini mwa Sydney. Wasiwasi kuhusu mahali walipo wanaume hao wawili ulianza baada ya gari moja la kukodi kupatikana likiwa na vitu vyao. Mifupa kadhaa iligundulika karibu na eneo hilo mwezi uliopita na ilifananishwa na Felix. Afisa wa New South Wales Paul Feho aliwaambia waandishi wa habari kwamba mifupa iligundulika Julai 14 na ilipelekwa kwa ajili ya uchunguzi kujua kama ni ya miongoni mwa watu waliopotea. Maafisa wa polisi wa New South Wales wataendelea na uchunguzi na msako kwa kushirikiana na idara ya dharura kwenye ufukwe ambako mifupa ilipatikana. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Baadaye kidogo tutaungana na mwenzangu Idi Ligongo ambaye kwa sasa yuko chumba chetu cha habari akipekua pekua kuangalia yale yanayojiri katika michezo, na baada ya muda mfupi atafika hapa kutueleza. Lakini waweza kufuatilia matangazo haya kupitia mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tutarejea baada ya muda mfupi.
Ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Magavana, maseneta na baadhi ya wawakilishi Kenya waandamana hadi mahakama ya juu kuwasilisha rufaa ya mswada wa ugawaji wa mapato. Serikali ya Somalia yaongeza usalama kufuatia vifo vya watu 26 kufuatia shambulizi la kigaidi katika jimbo la Jubaland Ijumaa. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Na Kenya bado haijafikia usawa wa kijinsia katika uongozi wa usimamizi wa taasisi mbalimbali licha ya idadi ya wanawake wanaochaguliwa kupitia kura kuongezeka. Taifa hilo la Afrika Mashariki halijapitisha sheria ya usawa wa jinsia mara nne wakati hoja hiyo imewasilishwa bungeni. Ripota wa VOA Mombasa, Amina Chombo, amefanya mahojiano na wadadisi wa masuala ya kisiasa na uongozi kuhusu mchango wa wanawake uongozini na utata unaokwamisha mswada wa usawa wa jinsia.
My administration recognizes the role played by micro, small.
Bunge la 12 la Kenya lina jumla ya wanawake 97 na wanaume 321 kwenye mabunge ya seneti na lile la kitaifa, jumla wakiwa 418. Hii ni ongezeko la asilimia 2.4 kwenye idadi ya wanawake bungeni ikilinganishwa na mwaka 2013 kulikuwa na wanawake 86. Wanawake wamejihusisha katika sekta mbalimbali za uchumi Kenya. Sekta hizo zimeimarika. Wanaharakati wa masuala ya uongozi na jinsia nchini wamekuwa wakishinikiza serikali na raia kuwachagua viongozi wa kike. Shinikizo hilo halijazaa matunda walivyotarajia. Kasumba ya kuwa mwanamke hawezi kuongoza wakitaja kama iliyopitwa na wakati.
Mama bado hajapata nafasi ya kufanya uamuzi wake yeye mwenyewe, na lazima tuelimishe jamii, kuanza na vijana na watoto wetu wadogo. Lazima tufanye mtu akishafikisha miaka 18 awe na uwezo wa kufanya uamuzi yeye mwenyewe.
Sisi kina mama ni 85% voters. We are 85% voters. Sisi ndo tunamchagua rais, sisi ndo tunamchagua governor, sisi ndo tunamchagua senate, mbunge mpaka MCA, mpaka women rep.
Bunge la Kenya lina nafasi 47 maalum kwa wanawake kutoka majimbo yote nchini. Nafasi hizi ni kuzidisha idadi ya wanawake bungeni ili kufikia usawa unaohitajika kikatiba. Viongozi hawa wa kike wanaendeleza miradi mbalimbali mashinani.
Ninatoa kwa safari hii kwa hizi siku 4 Kwale kaunti nzima milioni 7, karibu milioni 7 kwa vikundi, pesa ya bure ambao watafanya miradi yao ambao hatutawadai kabisa hata shilingi.
Kenya ina idadi ndogo ya wanawake katika nafasi za kisiasa ikilinganishwa na mataifa mengine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rwanda inaongoza kwa asilimia 64, Tanzania asilimia 36, Uganda asilimia 35 nayo Kenya asilimia 23 ya wanawake bungeni. Kwa mara ya nne, bunge la Kenya limekosa kupitisha mswada wa usawa wa jinsia, sababu ikiwa ukosefu wa idadi inayohitajika bungeni. Je, serikali ina nia kutekeleza sheria hii ya kikatiba?
Viongozi wetu ambao wanasimamia hizi vyama vyetu kuu vya kisiasa hawajakuwa na nia. Na ya pili ni kwamba ningesema, nimekuambia kwamba kulingana na mambo ya uongozi tumetoka mbali, na bado lazima hii elimu uende, ni kwamba wanaume wasifikwe na uoga kwamba leo wanawake wakiwa katika hizi viti labda tutabadilisha serikali.
Hili jambo nalipinga, lakini tutapambana nalo. Na sisi wanawake wa Kenya, ikiwa tutaamua kwa hili jambo tunalitaka kama sasa, basi sisi tuko tayari kusimama barabarani, kwenda mabarabarani na tupate hiyo haki yetu ambayo serikali inatuzuia.
Wanaharakati wa masuala ya kijinsia wakiongozwa na shirika la muungano wa mawakili wanawake Kenya FIDA wanalitaka bunge kuvunjiliwa mbali kwa kukosa kupitisha mswada wa usawa wa jinsia. Je, litavunjwa? Amina Chombo, VOA, Mombasa.
Naam, na sasa ni michezo na Idi Ligongo na taarifa inayojiri viwanjani. Id, uwanjani wako.
Shukran kabisa Mary Mgawe, weekend imeenda na imekuwa njema kabisa, na moja kwa moja tunaanzia Afrika ambapo michuano ya AFCON ya mwaka huu 2019 inaelekea ukingoni baada ya nusu fainali mbili kupigwa hapo jana, ambapo timu za kundi C Algeria na Senegal zimefuzu kucheza fainali itakayopigwa siku ya Ijumaa. Kundi C vilevile lilijumuisha timu kutoka Afrika Mashariki za Tanzania na Kenya, na kwa maana hiyo timu hizo mbili zilicheza na mabingwa wa michuano hiyo kwa mwaka huu bila ya yenyewe kujua. Tanzania tayari imeachana na kocha wake Emmanuel Amunike kwa sababu ya kufanya vibaya, lakini mjadala mkubwa nchini humo ni kwamba kweli alistahili kufukuzwa ikizingatiwa kwamba Algeria au Senegal ndiye bingwa. Sunday Shomari mwanahabari wetu yupo nchini Misri. Sande, mechi za nusu fainali zimekamilika na mambo mengi yamejitokeza. Nini ambacho kimeleta gumzo hapo?
Asante sana Idi Ligongo, kama unavyozungumza, ama kwa hakika timu hizi mbili zinatajwa kwamba Idi ndiyo timu bora katika michuano hii kuweza kufika fainali. Kama unavyofahamu, timu ya Algeria ina ukuta wa chuma, imefunga mabao machache. Hali kadhalika Senegal, timu bora Afrika, ilipoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Senegal. Na kama ulivyosema, timu hizi zimetoka kwenye kundi ambalo kuna timu mbili zimeaga kutoka Afrika ya Mashariki. Timu hizi sasa ndio ziko fainali. Kwa hiyo Idi, kinachozungumza hapa, kuna historia kubwa sana ya makocha katika timu hizi, ambapo Aliou Cisse na mwenzake Jamal walicheza pamoja wakiwa vijana wadogo kule Ufaransa walipokuwa wadogo, na leo hawa watu ambao wamecheza pamoja kwenye timu mbili leo wanakumbana katika fainali. Kwa hiyo ama kwa hakika Idi, inazungumza kwamba timu bora zimesimama na timu hizi zitaweka historia, ikiwa tangu mwaka 90 Algeria walichukua kombe kwa mara ya mwisho, miaka sasa imefika zaidi ya 20, wanataka kuchukua tena hili kombe. Hali kadhalika Senegal tangu walipocheza fainali mwaka 2000 hawajacheza tena fainali mpaka leo, na katika kikosi cha 2000 Aliou Cisse, kocha wa Senegal, alicheza kwenye kikosi hicho akiwa kama captain wa timu ya Simba wa Teranga. Sasa anataka kwenda kupeleka timu hiyo tena kuchukua kombe hili baada ya miaka 17. Kwa hiyo ama kwa hakika Idi, kombe hili linaleta historia kubwa sana katika fainali ya michuano hii. Kwako Idi.
Sasa Sande, ni kwamba mchezo wa fainali dhidi ya Senegal na Algeria siku ya Ijumaa, nini ambacho kinazungumzwa ukizingatia kwamba Algeria tayari imewahi kumfunga Senegal katika ile hatua ya makundi kwa goli 1-0, na watu wanasema vipi hali itakavyokuwa wakikutana wawili hawa?
Ama kwa hakika Idi, kama wanavyosema wawili hao walikushakutana tayari. Mashabiki wa Algeria wana uhakika kwamba watashinda kwa sababu walishinda mechi ya kwanza, lakini kama unavyoona mchezo wa mtoano ni tofauti kabisa unapokuja na mchezo wa makundi. Kwenye makundi kweli Senegal walishindwa mechi ile, lakini ama kwa hakika Idi, hivi sasa Senegal wakizungumza na kocha wao Aliou Cisse kwamba wamejipanga kuweka historia. Aliou Cisse anasema kwamba aliongea na Koulibaly asichukue uraia wa Ufaransa aweze kurudi nyumbani kuchezea timu yake, na sasa imelipa kufika fainali. Ingawa mechi hii inazungumzwa kwamba Koulibaly, beki mstaarabu anacheza kule Italia Napoli, atakosa mechi hiyo kwa sababu ya kadi za njano, lakini ama kwa hakika Idi, ni mtanange ambao unasubiriwa kwa hamu sana, kwa sababu timu hizi mbili zote ziko vizuri, zote zimejiandaa. Lakini Idi, pia nilipata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya hawa washabiki ambao Algeria jana baada ya ushindi walikuwa na furaha kweli kweli. Kama tunaweza kuwasikiliza hapa nini ambacho washabiki hawa jana walikuwa wanazungumza baada ya hii mechi.
Kwanza kabisa watu wa Algeria na watu wa Misri ni kitu kimoja. Hongera kwetu sote na kwa Riyad Mahrez aliyefunga bao ambalo lilikuwa zuri sana. Inshallah tutashinda katika mchezo wa fainali. Tulishawahi kuwafunga Senegal kwenye makundi, tutawafunga tena. Hakuna tatizo lolote, tutashinda.
Naam, na Sande, labda tukiangazia
Kama unavyosikia Idi, washabiki wako tayari.
naam, na tukizungumzia mchezo wa mshindi wa tatu Nigeria Tunisia, kweli mchezo huu una msisimko mkubwa, watu wanaona kama ni kukamilisha ratiba tu.
Idi, ama kwa hakika Nigeria walikuja hapa kutaka kuchukua kombe, hali kadhalika Tunisia walikuja hapa kutaka kuchukua kombe. Kama unavyofahamu timu hizi mbili kihistoria zina upinzani mkubwa. Mara tano walizokutana, mara ya tano mwisho walizocheza pamoja, mara tano zote wametoka sare na mara moja alishinda Nigeria. Kwa hiyo ama kwa hakika, pamoja na kwamba inaweza isionekane msisimko, lakini historia kati ya timu hizi mbili ni kali sana, ambayo inaweza kufanya mchezo huo Kuwa na msisimko pengine wa aina yake, lakini hayo tutayaona siku zinavyoendelea kwenda mbele mpaka hiyo siku ya Jumatano ambapo mtanange huo utapigwa katika uwanja wa Al Salam hapa Cairo. Lakini ama kwa hakika Idi, washabiki wa timu hii ya Algeria jana walikuwa na vurugu, hawakuwa na vurugu, walikuwa na furaha kweli kweli, na polisi walidhibiti kila mahali kuweza kuhakikisha kwamba hali inakuwa ya utulivu. Lakini ama kwa hakika jana kulikuwa na mgawanyiko kati ya washabiki wa Nigeria waunga mkono wa Algeria na wengine wa Nigeria kwa unga mkono Senegal.
Naam, Sande. Shukran kabisa Sunday Shomari kutoka hapo Cairo nchini Misri. Na moja kwa moja tuelekee katika habari nyingine za kimichezo ambazo zimetokea na bado zinagonga vichwa vya habari. Ni kwamba klabu ya Hispania ya Barcelona imemfichua rasmi mshambuliaji wake mpya Antoine Griezmann katika uwanja wake wa Nou Camp baada ya kumnyakua kwa dau la euro 120 milioni sawa na dola za Kimarekani milioni 135. Mshambuliaji huyo wa Ufaransa amesema anatarajia kupata changamoto mpya akiwa na Barca na kukuza pia kiwango chake. Barca wamekuwa wakiwania saini ya Griezmann toka mwezi Novemba mwaka 2017, lakini mshambuliaji huyo alikataa kujiunga na timu hiyo na kusaini mkataba mpya wa miaka 5 na klabu yake ya zamani ya Atletico Madrid hapo Julai 2018, ambayo ilitaka kumwachia kwa dau la kununua mkataba wa mchezaji huyo kwa euro milioni 200. Lakini bei ilishuka mpaka euro milioni 120 Julai mosi mwaka huu. Kwa hiyo Griezmann sasa ni mchezaji rasmi wa Barcelona. Fainali ya mashindano ya Wimbledon kwa wanaume baina ya Novak Djokovic na Roger Federer imeweka historia kuwa fainali iliyochukua muda mrefu zaidi kuliko fainali zote katika mashindano hayo. Fainali hiyo ilichukua takriban saa 5, imeshuhudiwa Novak Djokovic akishinda kwa kuandikisha ubingwa wa 5 mbele ya mpinzani wake wa muda mrefu Roger Federer. Lakini kwa upande wa wanawake, Simona Halep alimfunga Serena Williams na kuweka historia ya kuwa mchezaji wa kwanza kutoka nchini Romania kushinda mashindano hayo. Kwa ushindi huo, Simona amemzuia Serena kuweka rekodi mpya ya kuwa mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi kushinda Wimbledon na kuandikisha ushindi wa 24 wa mashindano makubwa. Hata hivyo, Serena ameendelea kusisitiza kwamba yeye kamwe hakimbizi rekodi, lakini hali ndiyo hivyo, Serena ameshindwa kuandikisha ubingwa. Tukamilishe habari hizi za michezo, turejee kwako Mary Mgawe kutukamilishia Duniani Leo kwa siku hii ya leo.
Haya, asante sana na michezo yetu Idi Ligongo na Sunday Shomari kule Misri. Na hapo ndo tunafika mwisho wa kipindi hiki cha Duniani Leo. Kwa niaba ya wenzangu wote na kusituonane tena kesho katika makala mengine. Usiku mwema.